Yes, habari ya pumzi yako bana. Mimi naitwa Sceo_TZ. Karibu sana kwenye Sceo_TZ. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel ya Sceo_TZ, lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe, haujachelewa bado. Gusa chini ya hii video, kuna maandishi ambayo yanasomeka kwa wino mwekundu, yanasomeka kama subscribe. Unayagusa hayo maneno na turn on notification, unakuwa kwanza kutazama video kila ninapokusogezea vitu kama hizo. Msisahau kucomment na kushare na washikaji, lakini pia waendelee kuwaalika wasogee sehemu hii hapa, kwani ni sehemu fulani ya kupata maarifa au vipi bwana? Sasa leo nimekusogezea aina ya 12 ya wanawake ambao watafanya maisha yako kuwa magumu. Hii ni kwa wanaume. Nafahamu kwamba pengine upo kwenye mahusiano sasa hivi au unatafuta kuwa kwenye mahusiano, lakini kuna vitu vya msingi sana ambavyo inabidi uviangalie au sifa za mwanamke ambaye unataka kuwa naye. Moja, mwanamke ambaye hutaki kuwa naye kabisa ni mwanamke anayekuganda nguoni. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye amekupenda kiasi cha kuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kukuhusisha wewe. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye amekuwa amezama na penzi lako kiasi cha kuwa hakupi nafasi ya kupumua. Kila kitu atakachokifanya lazima uwe karibu na yeye. Well, hii ni poa kwenye mahusiano, lakini ikifikia mahali fulani ambapo utachoshwa na tabia zake haraka, na pia yeye kama mwanamke atakuwa na mawazo finyu, kwani kila wakati atakapokumbwa na jambo fulani hawezi kulitatua bila wewe kukuhusisha. Hii pia inaona kama atakuwa na thinking capacity ndogo. Pili ni mwanamke anayepagawa kimapenzi. Nani hapendi mwanamke anayempenda kupindukia? Kila mtu angekuwa na mwanamke wa aina hii, wanaume wengi tungekuwa na furaha duniani milele. Lakini kulingana na utafiti ni kuwa aina hii ya mwanamke ni miongoni mwa wanawake wabaya kabisa ambao wanaweza kufanya maisha yako kuwa na taabu. Mwanamke huyu ungempenda siku ya kwanza, lakini tatizo ni kuwa kadri siku zinavyopita mnakuwa pamoja, utagundua tatizo fulani. Mwanamke wa aina hii angependa ufanye chochote bila yeye kuwa karibu yake, asingependa. Hii ina maana kuwa mahali unapoenda lazima akuandame, aidha ukiwa na marafiki zako, aidha kwenye sehemu za clubs, uwanjani na sehemu nyingine, anataka kuwa karibu na wewe. Yaani kiufupi, kila uendapo anataka awe na wewe hapo hapo, na ili akuangalie na akupende zaidi. Mzee, mwanamke wa namna hii utamweza kweli? Anyways, mwanamke wa namba 3 ni yule ambaye ni mtumiaji. Kuna aina ya wanawake ambao wanakuona wewe kama mwanaume mzuri ili wakutumie tu kama chambo na kukufanikisha kimaisha fulani. Unaweza ukawa ni mwanaume ambaye unaunganishi na watu wengi sana, au unaweza kuwa ni mwanaume ambaye unapendwa na wengi sana. Mwanamke wa aina hii ataona kuwa okay, akiwa karibu na wewe inakuwa ni nafasi rahisi kwake kupata connection na marafiki zako kwa urahisi zaidi. Hii ina maana kuwa pindi mwanamke wa aina hii akifanikiwa kupata kile ambacho amekuwa akikitafuta bila kupoteza wakati, atakutema na kukuacha kwenye giza mzee. Mwanamke wa nne ni mwanamke asiyeomba msamaha. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye hawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote lile ambalo amefanya, hata kama ni makosa yake kiasi gani. Anaweza kuomba msamaha kwa shingo upande tu, ama aamue kunyamaza kimya kimya, jambo ambalo linafanya kukukwaza na kukuudhi. Okay, kwanza kuwa na aina hii ya mwanamke anaogofya sana, kwani mtu ambaye hakubali makosa yake si mtu mzuri wa kuishi naye hata mara moja. Namba 5 ni mwanamke mlalamishi sana. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye nyakati zote yeye hulalamika kuhusu hili na lile, yaani kwake hakuna jambo zuri ambalo limeshawahi kufanyika. Aidha atakuwa akilalamika kuhusu marafiki zake, maisha yake ya kila siku na kadhalika. Yaani yeye siku zote hana amani. Aina hii ya mwanamke hafai kabisa, kwani ulalamishi wake wa kila siku utakuchosha kwa haraka sana. Aina ya sita ya mwanamke ni mwanamke asiyejielewa. Huyu ni mwanamke ambaye haelewi anachotaka maishani, kwani wakati wote yeye atakuwa anahangaika na uchaguzi wake na hajiamini na chochote ambacho anakichagua. Aina hii ya mwanamke achana nayo sana, kwa sababu achana nayo haraka sana, kwa sababu wewe pia inamaanisha hayuko asilimia sahihi pamoja, hayuko 100% zaidi kuwa na wewe. Anaendelea kuwa na wewe au la. Aina hii ya mwanamke mara nyingi huwa na wanaume wengi sana, ni rahisi kwake kuenda kinyume na mapenzi. So kama wewe una mahusiano na mwanamke wa aina hii, aidha uachane naye faster ama akuache wewe kwanza. So kuwa makini mzee. Aina ya saba ni yule anayetawala na kutotosheka. Hii ni aina ya mwanamke ambaye anatarajia makuu kila wakati na hatosheki kile ambacho alichonacho. Anapenda kutawala na kila wakati anataka kifanyike vile ambavyo yeye anataka. Okay. Najua wanawake wanapenda wanaume ambao ni magentleman.
Lakini baada ya muda mfupi utakuja kugundua kwamba aina hii ya mwanamke watakufanya wewe kuwa bwege muda unaposogea, yani watakuwa wanakukalia kichwani na wao kujifanya ni mabosi kwenye kila kitu mzee. Namba 8 ni mwanamke ambaye mwenye maoni ya ukashifu wakati wote. Kuwa na maoni ya kukashifu si jambo baya, lakini kukosoa mambo katika mahusiano ni jambo zuri katika maisha, lakini usizidishe sana. Aina hii ya mwanamke wanakashifu kupitia kiasi ni wale ambao wakisema jambo fulani basi litabakia hilo hilo na hata ufanyeje hawawezi kujigeuza. Aina hii ya wanawake watafanya maisha yako kuwa na balaa sana, kwani wakisema jambo fulani bila hata kufikiria wenzao, wanasema neno kali ambalo linakuumiza sana. Mwanamke wa 9 ni nusanusa. Aina hii ni aina ya mwanamke ambaye haipiti siku bila kukuchunguza. Kila wakati anapopata mwanya anajaribu kukuchunguza miondoko yako. Unaweza kuwa mwaminifu kwake, lakini yeye bila kutosheka lazima akuchunguze chunguze. Mara aiangalie simu yako, atake kujua umetoka wapi, umeenda wapi, jana ulivaa nguo gani, uliwauliza maswali marafiki zako kuhusu nini na kadhalika. Okay, yani anakuwa anajaribu kukuuliza kwa marafiki zako kwamba huyu jamaa anafanya nini na nini. Aina hii ya mwanamke muogope sana, kwani pia yeye haaminiki. Kila anachokifanya yeye ana shauku. Pia wewe utakuwa unafanya kitu ambacho kinamfanya yeye akuwe na shauku pia. Hivyo mara nyingi ukiona mwanamke anashindwa kukuamini kwa uhusiano, inamaanisha kuwa pia yeye ana hilo tatizo. So ukiona mwanamke wako ana hizo tabia, achana naye mara moja au usubiri kuachwa wewe. Mwanamke wa 10 ni mwanamke asiye na maono. Aina hii ya mwanamke anafanana karibu na ile na asiyejielewa, lakini hii huwa mwanamke wa aina hii hana maoni kuhusu yeye mwenyewe. Ukimuuliza kitu chochote anakuambia kuwa hajui ama hana mtazamo wowote kuhusu jambo lolote lile. Mwanamke huyu anaweza kuonekana mwanamke mzuri mara ya kwanza kwa sababu hawezi kukupinga na chochote kile unachokisema, lakini pindi muda unapozidi kusogea utaona kwamba ataanza kuwa mzigo kwako. Aina hii ya mwanamke iogope sana, kwa sababu anaweza kuwa anafanya hivyo makusudi huku akiwa amekuwekea mtego ama ana malengo yake binafsi kutoka kwako. Mwanamke asiyetoa maono kuhusu chochote kile unachosema ni muogope sana, kwani ni mtu ambaye anaweza kuwa ni dependent sana kwako. Mwanamke wa 11 ni mcheza ndondi. Aina hii ya mwanamke ambaye anakasirika kwa haraka sana, akichukizwa na chochote kile ambacho kinakuja kwa akili yake ni vita. Aina hii ya mwanamke sitaigusa sana kila sababu kila mtu anajua matokeo yake. Unajua, unaweza kuwa na mwanamke ambaye kimetoka kitu kidogo ndani, yeye anakurushia ngumi, anapigana kwa sababu ana huo uwezo. Na aina ya 12 ni mtoto wa mama. Sijui unanielewa vizuri. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye hatofanya jambo lolote lile bila kuingiza wazazi wake katika maongezi yake. Aina hii ya mwanamke ni mbaya sana, kwa sababu mwanamke wa aina hii hata ufanye nini lazima aingize wazazi wake ndani. Hii inamaanisha kwamba hawezi kuidhamini maono yako kabla ya kuwauliza wazazi wake. Lakini hii pia ni baadhi ya tabia za wanawake ambao mwanaume yeyote anafaa kukaa nao chonjo, kwani mwishoni anaweza kukuletea taabu ambazo zitakuwa ni ngumu kuzitatua. Mimi naitwa Sceo_TZ. Kwa wewe ambaye hujasubscribe YouTube channel hii ni rahisi mno. Chini hapo kuna maneno ambayo unasubiri kwa subscribe, gusa hayo maneno, turn on notification, then mambo mengine yatafuata. Mpaka wakati mwingine tena, ama chao.